Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yesu, wewe ni mfalme, kamanda wetu, hakuna mwingine. Yesu, haleluya, wewe ni mfalme, hakuna mwingine, Simba wa Yuda. Haleluya, wewe ni mfalme. Haleluya, Bwana. Haleluya, wewe ni mfalme. Viumbe vyote vinakuabudu wewe, hakuna mwingine. Haleluya, wewe ni mfalme. Simba wa Yuda. Ni kweli wewe ni mfalme. Haleluya, Yesu, wewe ni mfalme. Haleluya, Bwana. Hakika wewe ni mfalme. Haleluya, Bwana. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme. Hakuna mwingine. Hakika wewe ni mfalme. Muinamie Bwana wako, muinamie Mungu wako, muinamie Mungu. Hakika wewe ni mfalme. Inamia mfalme wako, inamia mfalme wako mahali ulipo, inamia mfalme wako mahali ulipo, usiangalie nguo. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda. Yesu, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda.
Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Jehova Yire, hakika wastahili wewe Bwana, hakika wastahili wewe, hakika wastahili Mungu hakika wewe ujae pendo
Hakuna Mungu mwingine. Wewe unastahili kupewa sifa na heshima, kwa sababu ndivyo ulivyo. Viumbe vyote vinakuabudu, unapendezwa na sifa, unaishi katika sifa.
hakika Bwana wastahili katika maisha yetu, tunakuhimidi tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru
Heshima na utukufu ni vyako. Acha nikuinue Bwana, acha nikushukuru, acha nikutukuze kwa upendo uliopata.
tunakushukuru
Unaendelea kufanya mema, unaendelea kufanya ya ajabu.
tunakushukuru wastahili Bwana, ninakuinua, asante
Oh, ninakuinua, oh, ninakuinua. Unastahili, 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 unastahili.
tawala maisha yetu, ni wewe mapito yetu, ni wewe mpigania zetu, ni wewe
Heshima na utukufu ni vyako, hakuna Mungu mwingine.
hakika wastahili wewe kuabudiwa, hakika wastahili wewe sifa, hakika wastahili wewe Bwana, hakika wastahili wewe Jehova.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba ya Yuda, Simba ya Yuda, Simba ya Yuda, Simba ya Yuda.
Acha miguu yako Bwana ikapokea namna shukrani tunavyoweza kukurejeshea katika asubuhi ya leo.
Unaheshima, unaheshima, unaheshima. Acha nikuinue, acha nikuinue. Makubwa uliyofanya, umetulinda kuanza siku ya mwanzo mpaka siku ya leo, ni kwa utukufu wako.
Acha Bwana miguu yako iweze kupokea namna tunavyoweza kukushukuru, ipokee namna tunavyoweza kukuabudu, ipokee namna tunavyoweza kukuamini wewe Bwana, kwa sababu hakuna mwingine bali ni wewe uliyejaa upendo wa ajabu sana.
Umetenda makubwa, umetenda ya ajabu. Heshima na utukufu ni vyako. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Acha tukuinamie kwa sababu ndivyo ulivyo.
Hakika wewe ni Mungu, wastahili kuinuliwa wewe, wastahili kuinuliwa wewe Bwana.
Unastahili kuinamiwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu.
Matendo yako ya ajabu yatosha, Wema wako Bwana watosha, fadhili zako tazishuhudia kila leo.
Acha nikuabudu, acha nikuheshimu, acha nikutukuze, kwa sababu ndivyo ulivyo.
Bwana, haijalishi umetutendea mangapi jana, bado Jehova leo tunaona mkono wako ajabu katika imani kuna matumaini, kuna ukuu wako usiopimika ambaye umetuandalia majira ya kesho.
Unastahili kuheshimiwa. Midomo yangu inakurudishia utukufu. Oh, ninakuinamia. Sifa za midomo yangu zikurudie.
Hivyo Jehova, tukiwa na imani kwamba mapito yetu Bwana hayatabiri wewe, na ndio maana walio wako wengi wanapitia katika dhoruba zilizoko, dhoruba zikikaza taabu na
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
Utakazolala juu yake. Kwa kadiri hiyo utauchukua uovu wao, maana nimekuagiza miaka ya uovu wao iwe kwako hesabu ya siku, yaani siku 390. Ndivyo utakavyochukua uovu wa nyumba ya Israeli. 6. Tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu,
Maana kamera ikichemka inakuwa vibaya sana. Bora tu kasikio hapa.
utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Amen.
Maana kamera ikichemuka tu hivi.
Tuombe. Yesu, tunakushukuru kwa baraka njema, tunajikabidhi mikononi mwako. Jioni ya leo, jioni ya baraka. Zungumza nasi, tembea katikati yetu, jifunue miongoni mwetu, ili tukujue, tukutambue, pate kuishi kadiri upendavyo. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza, ninashukuru sana kupata nafasi ya kusimama mbele yenu.
Saidia nitumie maombi.
Kwa wale wasionifahamu, kwa jina naitwa Dunia Songolo Mkumba, lakini pia nashukuru kwa mwalimu wangu kufundisha siku mbili hizi. Mungu akubariki mtumishi. Lakini pia tunashukuru sana kwa kiongozi aliyetubariki mikeka jana. Mungu akubariki sana.
Yes. Amen.
Na tunashukuru pia kwa watumishi ulioambatana nao.
Charles Robert.
Mchana wa leo
Ataota. Vile nani ndo na katikati ai mcheko tu.
nataka kusema na wewe somo linaloitwa utawa.
Oh, yo, elewi.
Yo, hakuna hela.
Utawa. Lakini katika somo hili la utawa tutaona mambo yafuatayo. Tutaona utangulizi. Ikifika kwenye utangulizi, nitaonesha kwa nini nimechukua historia ya Ezekieli na kwa nini Ezekieli aliambiwa alale ubavu, alale macho yako juu, alale chini, sio kwenye kitanda kama watawa wengine wanavyofanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukifika hapo tutajaribu kuonesha sababu gani za mtawa kulala chini, sio kwenye godoro. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaona hapo kwenye utangulizi. Lakini jambo la pili tutaona kusudi la somo.
Katakata sehemu akikuwa narefusha sana na
Kwa nini nimechukua somo linaloitwa utawa?
Ndiyo.
Kwa sababu watu wengi wanachanga sana haya mambo utawa na utaua. Na watu wengi tunampa shetani mizigo ya kwamba yeye ndiye aliyeharibu utawa Nyarugusu.
Mm.
Lakini kwenye kusudi nitajaribu kuonesha kipi kinaharibu utawa na tufanye nini ili mabadiliko ndani ya mioyo yetu yaanze, kwa sababu utawa sio kanzu, utawa ni maisha.
Ndiyo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na jambo la tatu tutaona utawa uliokubaliwa na Mungu. Tukifika kwenye utawa uliokubaliwa na Mungu, tutajaribu kuonesha kumbe kama kuna utawa uliokubaliwa na Mungu, kuna mwingine usiokubaliwa na Mungu, lakini wote unaitwa ni utawa.
Ndiyo.
Na tukifika hapo nitaonesha mambo makuu mawili. Nitaonesha ili tuujue utawa uliokubaliwa na Mungu, A yake tunatakiwa kuonesha hatua sita za mtawa, hatua sita za mtu kuitwa kabla ajawa mtawa. Kwa sababu kanuni ya kimungu, maisha ya utawa yanaanza kabla ya ujawa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujaingizwa ndani, maisha ya utawa yanaanza nyuma. Kwa Kwa nini? Kwa sababu lengo la kuingizwa ndani ni kusudi ya maisha ya nyuma. Na ukishaingizwa ndani, tunasubiria tuone matokeo ya ndani ya nje. Kile ulichofichiwa ndani tunatakiwa kukiona nje. Bwana Yesu akusaidie sana. Kwa hiyo B tutaona utawa uliokubaliwa na Mungu, B yake tutaona kuambatana na Mungu na watu kwa kile ulicho nacho. Asilimia ya watawa wengi inawezekana hawajui wana nini, lakini wanajua wamekula miezi 6 ndani. Kwa hiyo tukifika hapo nitakuonesha usijisifu tu kula miezi 6 ndani alafu hujajua ulicho nacho. Na tukifika hapo tutaonesha Mungu hakulindi wewe, Mungu anakulinda kile alichokupa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo kama ukishindwa kutambua kile ulichopewa ndani, hautafanya kazi ya utawa baada ya utawa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na mwisho tutaona nguvu iliyomo ndani ya utawa. Ndani ya utawa mna nguvu rafiki. Ndio maana popote alipo mtawa ni ngumu kuangiwa, kwa sababu Mungu ameweka hazina na lengo la hiyo hazina sio yake, ni la taifa. Kwa hiyo kuna nguvu iliyomo ndani ya utawa. Kwa hiyo tutaona hapo. Hebu tuanze utangulizi. Mwalimu wetu kama mlimfuata juzi na jana, alisisitiza sana maisha ya utakatifu ndani ya utawa na utauwa, na akajaribu kuonesha kuwa ya kwamba watu wengi wanajifanya kuwa watawa, lakini kumbe hawajatawishwa na Mungu. Kuna Mungu mwingine aliyewatawisha. Na watu hawa tutawajua kwa maisha yao baada ya utawa. Sasa tunapokuwa tunagusa habari za Ezekieli, kitabu hichi cha Ezekieli ni kitabu kilichowekwa kwenye manabii wakubwa. Na kwa nini kiliwekwa kwenye manabii wakubwa? Kwa sababu ya uzito wa ujumbe aliyokuwa anatoa Ezekieli. Kwa hiyo kama wewe tutakuweka kwenye orodha ya watawa, hatutakuweka kwenye orodha ya watawa kwa sababu ya kanzu. Tutakuweka kwenye orodha ya watawa kwa sababu ya ujumbe uliopewa na Mungu, maisha utakayotoka nayo nje ya utawa na kanuni unazoishi nazo ndani ya utawa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Ezekieli ameingizwa kwenye manabii wakubwa kwa sababu ya uzito wa ujumbe wake. Lakini Ezekieli kipindi ameingizwa humo, baba yake na mama yake walikuwa wataki awe nabii. Lengo la baba yake na mama yake walitaka awe kuhani. Ndio maana alitakiwa kuandaliwa miaka 5 chini ya chuo cha wana wa manabii. Lakini cha ajabu, Mungu alibadilisha mfumo wa mtazamo wa baba zake na Ezekieli, akamtoa kwenye ukuhani akamuingiza kwenye nabii. Inawezekana ulikuwa upendi utawa, inawezekana ulikuwa unapenda kuwa mchungaji, inawezekana ulikuwa unapenda kuwa nabii, lakini Mungu akabadilisha mtazamo wako na kukuchokoa na kukuingiza kwenye utawa. Kuna kusudi lake. Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Kumbuka, katika kumtumikia Mungu, Mungu hatembei na wazo lako, Mungu anatembea na wazo lake. Mungu hatembei na kusudi lako, Mungu anatembea na kusudi lake. Kwa hiyo Ezekieli kipindi amepata mafunuo haya alikuwa mkimbizi kama sisi. Wapi alipokuwa ukimbizi? Babeli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu siku zote anawapenda wakimbizi, lakini hafanyi kazi na mkimbizi. Kwa nini? Kuna utofauti wa ukimbizi wa kiroho na ukimbizi wa kimwili. Mtu yeyote ambaye hayumo katika Kristo, Kristo anamtambua kama mgeni ndani yake, anamtambua kama mkimbizi. Kwa hiyo hata atakavyokuwa anaomba, ataomba maombi ya Bwana Yesu atusaidie. Lakini ukiwa katika Kristo, Mungu anakufanya kuwa raia, hafanyi kuwa mkimbizi. Na unapofanywa kuwa raia, hauhitaji kutembea na kibali. Uraia wako ni kibali. Kwa hiyo mtawa anapotawishwa na Bwana, Bwana anamtoa kwenye tabia ya ukimbizi na kumpa tabia ya uraia, ili awe anasema neno moja na mbingu zinakubali.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo Ezekieli alikuwa mkimbizi, na pale alipokuwa ukimbizini Lengo lake kwenye utawa ule, alikuwa ameambiwa aombee taifa lake, lakini pia aombee watu wake, aombee nchi yake na aombee mji uliowapokea. Kwa maana hiyo, unapotangaza kuwa wewe ni mtawa, halo, unapotangaza kuwa wewe ni mtawa, Mungu hana haja ya kusema umetawa ili upime wajawazito.
Halo.
Hapana, wajawazito ni elimu iliyo chini ya uwezo wa kuongozwa, ambayo leo nikienda kusomea nursing ninaweza nikafundishwa jinsi ya kupima wajawazito bila kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kusudi la wewe kutawishwa, na kusudi hilo ni familia yako, kusudi hilo ni nchi yako, kusudi hilo ni kanisa lako, kusudi hilo ni watu wako, sio wajawazito. Wajawazito ni kipengele kimo ndani ya nchi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kujua lengo la mtu kutawishwa ni nini, na usipojua lengo kupitia mfumo wa kiroho, shetani atakwambia lengo kimakosa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa tunasema Ezekiel kipindi alipokuwa utumwani kulitokea migawanyiko mingi, lakini Mungu akamwambia ya kwamba unatakiwa kulala chini. Lengo la Mungu kumwambia kulala chini ni nini? Jambo la kwanza, dhambi ya watu ilikuwa nyingi, na mtu anapofanya dhambi anakuwa mchafu. Kwa hiyo lazima mtawa anayeombea watu achafuke kama wale wachafu. Kwa hiyo mtawa hawezi akalala kitandani, mtawa halali kwenye godoro, mtawa analala chini. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kuwapata wachafu wa kama. Hiyo ndio lengo la utawa. Kwa hiyo Ezekiel akaambiwa alale chini, lakini katika kulala chini hakuambiwa alale staili anayoitaka. Alipewa staili na Roho Mtakatifu mwenyewe. Upande huu muda ukiisha, upande mwingine. Alianguka chali wote, ishara ya kusarenda. Na utakuja. Kwa hiyo ataanguka kifudifudi. Kwa nini ataanguka kifudifudi? Ataanguka ili asarende maisha yake. Ndio maana unaanza kuona kipindi Paulo anatoka Yerusalemu anaenda Damasco kulitesa kanisa, alipokuwa njiani akakutana na Kristo, alafu mbele yake akaona mwanga. Ule mwanga ulimfanya nini? Ule mwanga ulipofusha macho. Mtawa yeyote anayeingia ndani lazima aone mwanga kwenye macho yake.
Naam.
Lengo ni nini? Moja, kutakasa macho, kuondoa macho ya kibinadamu, apokee macho ya kiroho.
Kuna muda anazingua.
Maana popote mtawa alipo, hata mtu anakuja kumuona huko atakwambia dunia anakuja na amevaa nguo ya njano, huyo ndiyo mtawa. Kwa nini? Kwa sababu macho ya kimwili yalipofushwa, na alipoingia ndani akapata macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipofika pale, baada ya wewe kuingia hapa sasa, kitu cha tatu utakuja hapo, usichoke. Ndipo baada ya wewe kuanguka kifudifudi, Bwana atakusimamisha. Bwana akikusimamisha, lengo la kukusimamisha ni nini? Kukutia nguvu, kukuimarisha ili uingie ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa jambo lingine, ndio maana tunasema unapo kifudifudi, unapoanguka kifudifudi kwa Kristo, kusarenda maisha yako, kusarenda tabia zako, macho yanapofusha, unapoingia ndani, mle ndani hautaingia jinsi, hautakaa jinsi upendavyo. Utaingia jinsi Mungu atakavyokuweka na utakaa jinsi Mungu atakavyokupangia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huwezi ukaingia ndani ukasema ninapenda kula nyama, ninapenda kula maziwa. Sio utawa huo.
Unatakiwa kukaa ndani kama ni kijiko kimoja cha uji Mungu amekupangia, na huyo huyo aliyekupangia hata kuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya maagizo, Mungu akikupa maagizo, ukishaingia humu ndani humu, naomba unizingire bwana kidogo. Mtawa ukishaingia humu ndani, humu ndani ni nini? Ni mambo ya nje, lakini ona mambo ya mbinguni. Ona nje kupitia ndani ya moyo. Ndio maana mtawa aliyeitwa akiwa hapa, mtu kama anakuja Bede kumuona atasema huko kuna kuja mgeni na anaitwa fulani na anakuja saa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini ukimuona mtawa hajui hata nani anakuja, ujue hana uwepo wa kufunua siri za Bwana.
Amen.
Sasa baada ya wewe kukaa ndani, nifiche. Baada ya wewe kukaa ndani, kitu Mungu atakachokufanyia hapa ndani, hutalala kwenye kiti, hutalala kwenye kitanda, ila Mungu atakachokufanyia, ile kanzu yangu hapa ndani utavaa kanzu.
Ile shuti nayo tu. Unajua kuchukulia kwenu. Unajua kuchukulia kule kwa FD. Eh? Tena chukulia kule kwa FD. Bwana na shuti na bado vijaisha.
Amina.
Unajua uchukule nyumbani kule.
Kwanza
Basi kwenda shida.
kwa betri hiyo hapo. Mimi naingia kwanza FD nani?
Le bulldozer.
Ndio hapo kusimama kule kwenye duka.
Ah. Sasa hii. Wewe si mifano hii.
Hapa ndani utavaa kanzu, lakini lengo la kanzu hii, hichi ni kitanda, hakina kazi kwa mtawa.
Mm.
Kazi yako hapa ni kulala chini kwa ajili ya taifa lako.
Amen.
Kila saa unalia, Bwana kumbuka nchi, Bwana kumbuka familia, Bwana kumbuka watu wangu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, kwa nini? Kwa sababu umepewa dhamana ya kuondoa dhambi ndani ya taifa, na ile dhambi ni uchafu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama bado unasimama kwenye utawa alafu unalala kwenye kitanda, unastarehe kwenye kitanda, hujui unachokifanya.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo.
Hallelujah.
Sasa ukitoka humu ndani, Mungu anakuambia sasa, wewe dunia uliomo ndani utatoka na kanzu ya bluu. Maana yake ni nini? Maana yake wewe, hapa ndipo ambapo watawa wengi wanaanza kuboronga.
Ado.
Mungu hajakwambia utoke na kanzu za marangi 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 marangi.
Niko moje. Niko natoa sasa.
Kuna roho hivyo.
Ah, unifanyizie mpango nipate hata kitu nita pekee.
Mm.
Toka asubuhi sijala.
Mungu anakuambia uvae bluu. La bluu ni nini?
Ango ngoli chukuma, chukuma Sio memaza nasema tena
Inachuka ndani ya huduma yako.
Yeah.
chochote.
Mungu akikwambia utoke na nyeupe, maana yake ni nini? Utatangaza utakatifu ndani ya taifa lako.
Wanga angala chochote kile.
Amen.
Mungu akikwambia uvae njano, maana yake ni nini?
Kioni ambacho sasa nikala, maana niko nasikia njaa sana.
Tajiri ndani ya ukoo wako.
Amen.
Ila wewe anakuambia uvae njano, alafu moja kwa moja unaweka msalaba, kirangi, sijui kinafungwa hivi.
Mimi tatu. Je.
Waanzilishwa hivyo ni waganga wa kienyeji.
Amen.
Oscar iko shule.
Amen. Le bulldozer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ameshaondoka hapa na yeye
Sasa baada ya wewe
Ah, basi haina shida.
kitu ambacho kinafuata sasa, mimi niko hapa, Bwana ananiambia nitoke, natoka.
Nitatu. Kuna alikuwa amenipatia maagizo na yule Kelvin mwana ndio ameshatoka sasa hapa hivi.
Katika kutoka hizi ni nini?
Ndio leo bwana walikuwa mabeki. Ah, ndio ambao walikuwa hapa.
Chungwa eh? Sasa huyu
Si wenyewe sio kipindi nilikuwa nimetoa kamera hapa. Betri ilikuwa imenishia. Wenyewe ndio ameniachia betri za hizi hapa.
ni mtawa, ametoka na upako.
Nani Ndanuru?
Katika kutoka na upako, tunatakiwa kuona upako huu utaishije kwenye dunia.
Mabudi nilichukua. Yaani pale mabudi kuingia.
Haya maji ni ulimwengu. Je, utawa ule, nguvu zile, mamlaka yale, karama zile, upako ule utajifunua hapa au utamezwa?
Ilikuwa ishaenda na saa hizi ishakuwa wakaangalia na kutengeneza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa mtawa wa kwanza akitoka hapa baada ya miezi miwili anaanza kujimenya mwenyewe.
Sijui walikodi mwanzo nilikodi kadi kadhaa. Nikaja kuachia kadi nyingine.
Mm.
Wakawa wameondoka. Yaani mahubiri nilikuwa yaani sisi tunaambia tu mahubiri zile
Mara anakunywa pombe, mara
Mm.
mahubiri nilikuwa chukua
mzinzi, mara
Ndio.
utaona.
kuteta, mara ugomvi, mara maruje
Ndio. Ndio.
Sasa mbona?
beze, mara
Ndio.
Kawa hivi pata makawa nimeshindwa
kujikirimu,
Ndio.
shindwa.
vyote, mara wake wa watu,
Wai
Ndio.
vyote anaanza kujimenya, anaanza kujimenya, anaanza kujimenya.
Mm. Mm. Ndio.
Kumbuka ndani Mungu amemficha kwa utukufu Huu, lakini nje anaanza kujimenya mwenyewe, anaanza kujitoa, anaanza kujitoa.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa katika kujitoa, tuone sasa tumemweka. Huo ni ulimwengu.
Mm.
Matokeo yake tutaanza kuona baada ya muda mfupi. Hapa ndipo ambapo watu wengi wanaanza, amejimenya yeye mzima, utukufu wote umetoka, karama zote zilikuwa ndani hapa zote zimeondoka.
Mm. Ndio.
Ndio kufundisha wanifanya.
Mm.
Matokeo yake dunia inaanza kumeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona baada ya muda kidogo, utaona chungwa hilo litaenda chini.
Amen. Amen. Mm. Yes.
Kwa nini? Hapo sasa ndo mtawa huyo anaikalia kuimba tu, lakini hata akiimba hapa hakuna uwepo tena, kwa sababu imba na amemezwa na ulimwengu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ataimba amemezwa na ulimwengu. Kwa hiyo utaona hii chungwa ikimeza maji vizuri, utaona yenyewe itaenda chini pole pole.
Anajua kuandika huyu brother. Anajua kuhubiri.
Yeah.
Kumbuka, anguki dhambini moja kwa moja, unaanguka taratibu.
Ndio. Mm.
Karama ndogo ndogo zinaanza kupotea, mafunuo yanaanza kupotea, karama zote zinaanza, alafu unaanza betiba kwanza be, betiba kwanza be.
Ndio Baba. Ndio Baba. Eh. Bechibanji chebe.
Karama haina wa kwanza, huduma haina ya kwanza,
Amen. Amen.
ni mwisho kuliko mwanzo.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mm.
Tawa ambaye ana utukufu wake lazima utamwona juu tu,
Jamaa ameua.
Mm.
hata yuko duniani makwazo yatatokea, lakini bado ataelea juu.
Amen.
Anaweza akawa na mapungufu ya kibinadamu, pia dunia umefanya hivyo, moja kwa moja anapiga toba.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Hapendi azame, anapenda aelee juu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo umeanza kuona huyu anaanza kushuka, amemezwa sasa na maji sasa yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaanza kuona mtawa ambaye ameitwa kwa kusudi la Mungu, yeye yuko juu.
Mm.
Muulize mwenzako, je, umezamishwa na dunia au uko juu ya dunia?
Je, umezamishwa na dunia au uko juu ya dunia?
Jamaa anajua.
Le portosa.
Anajua. Huyu brother anajua.
Mm.
Kuna mtu, kuna mahubiri ukisikia usinzie.
Imenena
Okay. Jambo la nne, kumbuka niko kwenye hatua sita za kumjua mtu ambaye ameingizwa kwenye utawa na Mungu.
System nifanyaje gani?
Hatua ya nne,
Mm.
Hapo nipige.
baada
Simu ninazo kisha sina dakika.
ya wewe kuanguka kifudifudi, moja kwa moja utapewa sasa maagizo. Mungu anaanza kukupa maagizo.
Mm.
Mungu akianza kukupa maagizo, agizo la kwanza ambalo Mungu atakupa wewe, utakuwa mjumbe wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtawa yeyote ni mjumbe wa Mungu. Haijalishi umesoma Biblia, haijalishi hujasoma Biblia. Kila siku tunaeleza hata wanafunzi wetu, mbingu haijui degree, mbingu inajua utakatifu.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kama unasimamia degree umepotea. Mbingu inajua uhusiano wako wa kiroho, utakatifu na maisha ya kujitenga kwa dhambi.
Amen.
Mtu yeyote anayejisifu anajua Biblia na anafanya dhambi hajui Biblia. Kwa sababu Biblia mwanzo tu Ufunuo haijakwambia ufanye dhambi.
Yes.
Uwe umesoma Biblia, ukijitenga na dhambi, wewe unajua Biblia kuliko aliye na doctorate na degree.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo sasa, baada ya yeye kupewa majukumu ya kuwa mjumbe, Mungu alimtuma awafikie watu wake. Na katika kuwafikia alifika kwa kauli nyepesi. Akaanza kuwaeleza kwamba yapo maisha ya utakatifu yanayomvuta Kristo pasipo kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unajua watu wengi wanafikiria kuimba sana na kuomba sana ni kumshusha roho.
Yes.
Sisi tunajua maisha ya ukweli na maisha ya utakatifu ni kumshusha roho zaidi ya kuomba sana na kuomba.
Amen.
Lakini kuimba ni muhimu, kuomba ni muhimu, lakini omba katika roho, imba katika roho, ndipo roho ashuke.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Kwa hiyo anza sasa kuangalia jukumu la pili. Ukishaingia ndani, moja, Mungu anakupa uwe mjumbe. Mbili, Mungu anakuweka wewe kuwa mlinzi.
Amen.
Hebu sema mlinzi.
Live.
Jamani, unajua watu wengi wanapendaga sana kumhubiri shetani, wachawi.
Kufa.
Kwa sababu Mungu akimuondoa shetani yeye hatatukuka.
Mm.
Nianze nyingine.
Lazima amuache ili uimarike, ili atukuke.
Ndio.
Lazima amuache wachawi wakuangie ili wewe wakujue.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Watu wengi watakufata wewe, lakini hawatajua neema iliyomo ndani yako.
Mm.
Neema. Kama wewe una mafuta ya neema, hata wapindishe vipi, neema yako itakufuata tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Neema ni jambo muhimu sana. Na ukiwa na neema ya Mungu, mambo matano yatakayofuatana na wewe. Moja, watu watakujua wasiostahili kukujua, lakini watakujua. Jambo la pili la neema, utakula hata ufanye kazi ya maana. Jambo ya tatu ya neema, itakulinda na adui yako watachangaa. Jambo la nne la neema, utainuliwa pasipo muda wa kuinuliwa kufika.
Amen.
Neema. Hebu mwambie mwenzako, tafuta neema.
Tafuta neema ya Mungu.
Yote wetu ambo.
Mwambie tena, neema haina ugomvi.
Neema ina ugomvi.
Nenda kashito tana maana kashito na tangu leo.
Neema haina ugomvi.
Amen.
Maana watu wengi wengi hivi wanagombana na watu kwa sababu ya jina, lakini hawagombani na watu kwa sababu ya neema iliyomo ndani ya mtu.
Amen.
Na neema inashukaga na hazina ya kimungu. Na ukipata hazina ya kimungu umepata uwezo wa kimungu.
Kabisa. Amen.
Na ukipata uwezo wa kimungu umepata baraka za kimungu.
Mm.
Kwa sababu baraka zinaenda mahali palipo uwezo na palipo hazina.
Amen.
Ndio maana tunasema Mungu hakulindi kwa sababu unaomba ulindwe. Mungu analinda alichoficha ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mtawa akishawekwa ndani atakuwa mlinzi. Atakuwa mlinzi wa taifa lake, atakuwa mlinzi wa jamaa lake, atakuwa mlinzi wa kwao.
Mm.
Mtawa. Ila leo cha ajabu Nyarugusu, watawa wengi wanatawa kwa sababu ya kuombea fomo. Sio utawa bwana.
Mm.
Utawa husiani na fomo. Kumbukeni, hakuna ardhima yoyote ya kiroho ya kwenda Ulaya. Sio faida ya ukimbizi. Faida ya ukimbizi ni tatu. Faida ya kwanza ukimbizi ni kuzaa. Faida ya pili ya ukimbizi ni kujuana.
Mm.
Faida ya tatu ya ukimbizi ni kusoma. Basi hakuna zingine.
Mm.
Ulaya ni accessoire. Unaweza ukaenda au usifanye nini? Usiende.
Usiende.
Lakini watawa wengi unasikia oli watu fomo ole makala.
Eh.
Nguvu hazitafutwi kwa mtu, nguvu zinatafutwa kwenye maombi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakiwa kutambua hilo ya kwamba ukiwekwa ndani kuwa mtawa, wewe ni mlinzi.
Ndio.
Okay. Utasoma hapo Habakuki 2:1. Jambo la tano, ukishaingia ndani, kazi ya umo ndani sasa, ukishafika ndani Bwana atakulisha gombo. Hebu mwambie mwenzako gombo.
Gombo.
Ukishaingia ndani Bwana atakulisha gombo. Na hapa ndipo ambapo watawa wengi wanaharibika. Ukilishwa gombo, unapoingizwa ndani utalishwa gombo aina mbili. Utalishwa gombo na mtu, utalishwa Mungu mwenyewe. Sasa mtu akija akakulisha gombo kimakosa, umetoka na makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana si kila mtu aliye na uwezo wa kufundisha mtawa, ni mpaka mtu wa rohoni, mtu ambaye maisha yake tunayaona yako sawa, ndio aliye na uwezo wa kufundisha mtawa.
Ndio. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu atafundishaje mtu mtakatifu na yeye sio mtakatifu?
Mm.
Hawezi.
Speed imeenda.
Lazima kwanza awe mtakatifu, maana anakiendea kitakatifu. Na kwa sababu hiyo watawa wengi ambao wamewekwa
Justin hayupo serious.
Haya mambo.
ndani hawajawekwa na Mungu, ndio maana hawamjui hata mwalimu kama ameokoka wala hajaokoka.
Ameshani kwaza.
Yeah.
Lakini mtawa aliyeokoka, ukifika tu mimi ndio naenda kumfundisha dunia, Roho anamwambia dunia yuko sawa, astahili kukufundisha.
Unakula nini tu hapa? Mua. Ilenge.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama kwa niliacha
Amen.
Lakini leo nasikia kila mtu wena kale mwalimu amuike cha mtawa, fundisha kwanza maisha yako ndio uende kufundisha mtawa.
moyo wangu mwa. Ah, ulia yuko mule.
Amen.
Na ile ngine yenyewe ishua ishikwangu lele lele.
Kwa hiyo akiingizwa ndani atalishwa gombo,
Tafuta hata biskuti.
na atakayeanza kulishwa gombo na Mungu mwenyewe.
Biskuti.
Biskuti ya troy.
Kwa nini Mungu amlishe gombo?
Pekee.
Ni kwa sababu moja, aweze kulicheua
Wale mbopo naenda
Unajua maeneo hapo kwa duka.
kabla ya kulileta kwa watu wake. Leo unashangaa mtawa anakaa miezi 6 ndani ya hema kama hili, Akitoka hana andiko hata tano.
Mm.
Hakika huo sio utawa wa kiroho. Kwa sababu aliyekuweka ndani lazima atakupa maandiko kila siku. Lazima atakupa ufafanuzi kila siku. Lazima atakupa akili ya kukariri kila siku ndani. Kwa nini? Kwa sababu anakulisha gombo. Kitoka ubebe gombo kwa watu wako.
Amen.
Hapana mtawa anaingia alafu anakuja kutabiri Zaburi 175. Sio mtawa. Mtawa adanganyi andiko. Kwa sababu kuishi kwa mtawa hapa ni mbingu inaishi ndani yake. Na ukigusa mbingu umegusa maneno ya Mungu.
Amen. Kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza, akiwa ndani mtawa atalishwa gombo. Lengo la kulishwa gombo ni nini?
Ndaileta sarani.
Kumtayarisha awe analicheua, kwa sababu akitoka
Ndaileta sarani.
Eh.
kwenye utawa ataenda kuishi
Kadogo.
Nani mali?
maisha ya kufikia kusudi la Mungu, watu wa Mungu, kwa muda wa Mungu wa Mungu.
Obe abo lile o yota.
Na jambo la pili, atalishwa gombo ili atakapokuwa analisema liwe linatoka kwenye vilindi vya mioyo yake.
Eh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine wanajaribu kufundisha kitu wasichokiishi. Sisi tunasema John Kaiser, profesa mmoja yuko kule Singapore, alisema kwenye kitabu chake cha Tuwafanye Wanafunzi, alisema ukurasa wake wa 22, alisema tunafundisha tunachokijua lakini tunazaa jinsi tulivyo.
Amen.
Tunafundisha tunachokijua lakini tunazaa jinsi tulivyo. Mfano, sasa hivi mtu anakuambia acha dhambi, uongo ni dhambi, alafu baadaye wangu anasikia mimi nadanganya. Hivi nimeshakuona na rangi yako. Swali, atashika acha uongo, atashika ninachofanya. Fanya sasa. Leo watu wanataka hawa vijana waliotawa wawe vizuri, lakini sisi baba zao na mama zao hatuko vizuri. Tunatakiwa kuanza kwanza, ndipo watoto vizuri. Wachungaji leo tunataka washirika wawe vizuri, sisi wachungaji hatuko vizuri. Tunatakiwa kuanza sisi wachungaji kwanza, ndipo washirika wawe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sina kuacha. Amen. Sina kuacha.
Basi poa na shida.
Maana wengi tunapenda kuhubiria watu makosa yao, lakini hatupendi kujiona makosa yetu.
Mm.
Ndio maana Yesu baada ya wao kisoma ile Mathayo, baada ya wao kumkamata mwanamke, Yesu alifanya nini? Aliandika chini. Kila mtu aliyekuwa anapita anaona dunia nilizini jana, anapita kando. Tafadhali sana, kama tunataka utawa Nyarugusu uwe vizuri, vyumba vya maombi tuwe vizuri. Kama tunataka washirika wawe vizuri, makanisa na wachungaji tuwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila hivyo hakuna mabadiliko. Lakini kama tumekubali mabadiliko na tuyatoe haya mabadiliko tuyabebe Kongo, lazima tuanze na sisi. Lazima tuanze mabadiliko na sisi. Okay. Ndio maana sisi tunasema utawa baada ya wewe kuwekwa sasa ndani, umeshalishwa gombo, ndipo sasa Mungu atakupa Roho wake Mtakatifu. Ukishaingia ndani ukalishwa gombo, Roho Mtakatifu sasa anakuja anakaa sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza Roho Mtakatifu atakayokaa, atakuikalia juu. Kwa nini atakuikalia juu? Kukupa mzigo wa kazi utakayokwenda kuifanya.
Amen.
Roho Mtakatifu huyo huyo atakuikalia ndani. Kwa nini atakuikalia ndani? Kukufanya upya siku.
Mm.
Upokosea unajifanya upya.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atakaa kati. Kwa nini? Ili uzae watoto wanaofanana na wewe.
Amen.
Kama wewe ni mtawa na umetawa ukazaa watoto ambao hawaishi maisha ya utawa, basi wewe una shida. Lakini jambo la nne, Roho Mtakatifu atakaa kwetu. Kwa nini? Kukupa uwepo mara zote. Ndio maana kanisa lolote ambalo kama ni kanisa la huyu hapa, mtawa akifika tu kanisani lazima ibada ya siku ibadilike.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu jicho la Bwana limefika, wingu la Bwana limefika, siri ya Bwana imefika. Mtu huyu wa kawaida, lakini leo watu, mtawa anaingia, hakuna hata nywele zinazotikisika. Mtawa anapiga ipendo hapa, hakuna hata nywele zinazotikisika.
Mm.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Nafikiria nyie mnajua sana historia. Tuwe Maana ya historia ni mbele nyuma. Zamani ngoma ilikuwa inatoa mapepo. Uongo kweli? Leo Mungu amebadilika. Zamani pendo lilikuwa linatoa mapepo. Mungu amebadilika. Tatizo ni nini? Na wapigaji wa mapendo wanajiangalia wenyewe. Ni fashion. Unatakiwa kupiga pendo katika roho bwana.
Yes.
Ukipiga katika roho hamna densi ya kupanga panga, kuna kujiachilia. Mpigaji wa ngoma hatakiwi kujiangalia angalia. Leo wengine wanajisikia. Ni kosa, ni kosa. Jiachie upate mwongozo wa roho. Roho anafunua. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo B, utawa uliokubaliwa na Mungu tunaujua kwa kuambatana na Mungu na watu pia.
Salama.
Mtu ambaye ni mtawa aliyekubaliwa na Mungu, ambaye ametawa, Mungu amemkubali kuwa ametawa, tutamgundua kwenye kuambatana na Mungu na kuambatana na watu. Ukimuona mtawa ametawa na hapendi ushirika na watu, sio mtawa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mtawa wa Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo na kanuni ya kimungu ni kuambatana.
Ndio.
Sasa unashangaa mtu ni mtawa anasema shishi yao wenu wema obokonea, wewe si ndo mtakatifu wa kuja kutengeneza?
Ndio.
Uko wapi? Sitaenda kwenye hiyo mkutano wenu wa utawa, kumeshaharibika. Wewe si ndo mtawa wa kweli, uje utubadilishe.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtawa yeyote ambaye gumu yeye kuleta mabadiliko ya kiroho katika kuambatana na watu kwa kile ulicho nacho, jambo la kwanza unatakiwa kutumia karama uliopewa. Karama uliopewa Mungu amekupa bure, unatakiwa kutoa bure. Hakuna mafunuo ya hela. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoitwa na Mungu na Mungu katika kuambatana kumtumikia, unatakiwa kufanya kazi kwa karama ile uliopewa. Kwa nini? Kwa sababu Methali 17 mstari wa 8 inasema kipawa ni kitu cha thamani machoni pa mtu, popote uendapo kitakulisha.
Machoni pa
Na hapa ndipo ambapo nataka nizungumze na ndugu zangu watawa. Mungu amekuweka ndani na kukupa karama ili ulishe watoto, ila ukishindwa kutunza karama utalala njaa. Kuna siku ndio Mungu amekupa sauti nzuri ya kuimba ili ujulikane kupitia kuimba. Ukishindwa kutunza kuimba unalala njaa. Kila mtu anatakiwa kujitambua bwana. Kwa nini? Kwa sababu unapoimba hapa wala ninapohubiri mimi, watu wananisoma. Watu wanasema amhubiri yake yeye. Paulo mbona tumuona yake? Matokeo yake. Nilikuwa nasema unapohubiri alafu watu wanajua historia ya maisha yako. Unaposimama watu wanasema anafundisha nini pale, baadaye tutamuona kwa fulani. Matokeo yake ni nini? Kile chote unachokihubiri wanakiweka chini na kukikanyaga. Bwana Yesu atuhurumie sana.
huruma.
Usikubali mtu aharibu huduma yako kwa maslahi yake. Kumbuka nimekuambia hata mimi naweza nikawa shetani kwako. Kwa hiyo na mimi naweza nikatumiwa ili nipoteze karama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini. Mbili, mali zako. Mungu amekupa utajiri ili utumie kwa utukufu wa Mungu. Rafiki, kama hujajua kumtolea Mungu kwa kile ulicho nacho, hujajua kutembea na Mungu. Kwa sababu Mungu amekataa tusimjaribu, lakini amekubali kupitia matoleo. Mtawa leo 95% watawa hawajui kumtolea Mungu. Halo, hawajui kumtolea Mungu. Na mnajua kwa nini hawajui kumtolea Mungu? Hawafanyi kazi. Utatoaje na haufanyi kazi? Unaweza ukawa na moyo, lakini kwa sababu haujishughulishi kupata hela hautatoa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa waombaji kufanya kazi za kimwili. Ndio maana Muombaji anayefanya kazi atanunua mafuta mazuri, atavaa nguo nzuri. Wewe unaenda kumwambia Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, na una viatu vya hivi. Unajua watasema nini? Mwenyewe anasema Yesu ana kila kitu, angalia vile hivi. Lakini ukienda pale Yesu anaokoa, umeenda umesafisha kanguo kazuri, na unasema haleluya, Yesu anaokoa. Anasikia ni kweli anaokoa. Ni kitu muhimu sana. Watu wengi tunaweza tukawa na moyo wa kutoa, lakini hatufanyi kazi. Na hii ndio shida. Mmeona ndugu zetu wengi wachungaji na wamama wa vyumba wengi walioenda walikuwa wanasema Mungu hajasema wafanye kazi, lakini Ulaya wanafanya kazi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuambizana ukweli, kufanya kazi. Kuna umuhimu.
Kabisa.
Uwe mchungaji, uwe mwalimu, fanya kazi.
Na?
Ni kitu muhimu.
Poa.
Kwa nini? Kwa sababu kanisa linahitaji mchango, kanisa linahitaji maendeleo. Maendeleo hayaji kwa maombi. Ndio maana Biblia inasema Mungu abariki maombi, Mungu anabariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo tunatakiwa kujishughulisha. Tunatakiwa kujishughulisha. Mwisho, nguvu iliyomo ndani ya utawa. Mwisho kabisa nataka kufunga somo langu kwa hili. Tunaposema nguvu iliyomo ndani ya utawa, tunatakiwa kuona mtawa anatakiwa kupata nguvu katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, uhusiano wako na Mungu. Kitu ambacho kitakupa nguvu, rafiki yangu, nenda mlimani, njoo ufunge umu, tawa miaka 2, tawa miaka 5, ukishindwa kuwa na uhusiano wako na Mungu hauna nguvu.
Kabisa.
Kama tunataka kuleta mabadiliko ndani ya watawa ulimwenguni, tunatakiwa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Lakini kuwa na uhusiano na Mungu ina gharama. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, Mungu anakuinua. Na Mungu akikuinua, shetani naye anainuka, anakufuata.
Oi.
Kabisa.
Kwa hiyo tambua ya kwamba ninapoimarisha uhusiano wangu, shetani naye anaimarisha vita yake.
Nishimotela mahubiri ano icho nacho.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Sasa utoma twaboje mapema.
Amen.
Na tukushauri mtawa, wengi watawa na waombaji tumekuwa na maombi ya kulalamika.
Eh? Bile bisambo bya Oscar bachonshikela nani bateria ano.
Unashangaa mtoto wako ameugua miaka 2 ni malalamiko.
Mini mutumisha bo betri bi.
Hapana. Siri ya kwanza ya mtawa ni maombi ya kushukuru.
Ya jela ndi.
Ndio maana Biblia inasema shukuruni kwa
Kwa kila jambo
Eh?
kila jambo.
kwa Mungu.
Ni mungwanjala ya eke bali mwije depole shina la longeni na ya uonge.
Jifunze kushukuru. Japokuwa kuna kulala njaa kwa uzembe wako, sio kwa Mungu. Kuna kukosa nguo kwa uzembe wako, sio kwa Mungu.
Bo.
Lakini matatizo yanapokujia ambayo yako juu ya uwezo wako, shukuru Mungu kwa sababu yeye hufanya njia mahali pasipo na njia.
Sipo njia.
Ni kitu muhimu sana kutambua. Jambo la kwanza kabisa kwenye nguvu iliyomo ndani ya mtawa ni uhusiano wako na Mungu. Watu wengi tunajua kutengeneza uhusiano na rafiki, lakini hatujui kutengeneza uhusiano na Mungu. Hivi nikikwazana na huyu jamaa, nitatafuta mbinu zote nitengeneze naye. Nitatafuta nani yuko karibu yake, nani anaelewana naye, nani anafanya hivi. Lakini ukishamkosea Mungu, hujui kipi kitakachokuunganisha na Mungu, kipi kitarudisha uhusiano wako, kipi kitasababisha uimarike, hujui. Kwa hiyo ni bora kujua mbinu nyingi za kutengeneza uhusiano na Mungu kuliko kujua mbinu nyingi za kutengeneza uhusiano na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ukitengeneza uhusiano mzuri na Mungu, Mungu atakuinulia watu. Hebu mwambie mwenzako, Mungu atakuinulia watu kama una uhusiano mzuri.
Haleluya.
Jambo la pili, kitu kinachoimarisha nguvu ya mtawa ni utakatifu. Utakatifu. Rafiki yangu, wengi tunahisi labda utakatifu ni kuvaa kanzu. Hizi kanzu zote tunazozivaa ni kanzu zilizokuwa kwenye ramani ya hema jangwani. Unapovaa kanzu nyeupe, kunatakiwa ndani yako tuone utakatifu wa asilia. Kwa hiyo utakatifu ni jambo nzuri sana.
Hapa wewe nisaidie kitu kimoja. Kule kumekuka iko. Hapa.
Kwa nini? Kwa sababu utakatifu unalinda karama yako, utakatifu unalinda maisha yako, utakatifu unakutetea.
Ona utawa na kwa katikati Unaenda. Ile kwanza. Kitu senga.
Ndio maana Biblia inasema nyamaza kimya, acha mimi Bwana niseme badala yako.
Kwa hiyo kama wewe ni mtakatifu ndipo Bwana atasema. Na kingine ambacho tunatakiwa kujua, habari ya baraka kwa Mungu.
Mambo kwa sengi. Nini vipi mechi?
Mungu akitoa baraka angalii kuokoka.
Mechi wapi?
Msidanganyike.
Kan kwa ile wangu wapi?
Ndio maana yeye hunyeshea mvua wema na waovu.
Nataka kupiga hapa. Akuanzia kukula.
Mungu angalii kuokoka kwako eti ndio akupe baraka, ila utakatifu unavuta baraka ambazo mpagani hawezi akazipata.
Kabisa.
Ndio utofauti. Kwa ni lazima tuwe na utakatifu ambao utakatifu utakulinda. Rafiki, laiti Mungu akijaribu kukufungulia macho uone mitego unayotegewa na maadui wanaokufuatilia, inawezekana wengine
Dania
Ngapi?
utasalimia, lakini utakatifu wako unakulinda.
150.
150.
Mungu anakutetea.
Ah.
Lakini jambo la tatu la mwisho ni kitu kinachoimarisha uhusiano wako na Mungu, ni historia ya maisha yako duniani.
Jila ne anya.
Jila.
Jila.
Historia ya maisha yako duniani.
Pale juu pale tuma fondation jila.
Kama mimi ni mlevi
Sasa pita wapi hapo?
au mimi ni mzinzi, naenda
Tu njia pale.
Kule kulikuwa Remi.
kuombea huyu, toka pepo.
Tenda hivi nitakuwa na nyumba mama kwa njia pale.
Unajua wagonjwa wanasema nini? Wagonjwa wanasema shata kilu mwana huo ale mlevi nike huo, wanasema. Kwa hiyo upako moja kwa moja unaondoka, hata ufanye hivi hivi, anaona unamuumiza tu, kwa sababu hana imani na wewe tena.
Kabisa. Hakuna.
Historia ya maisha yako. Watumishi wengi tumeharibu historia yetu kiroho. Tunatakiwa kutengeneza historia yetu. Kama umejua umeanguka sehemu, kama umejua umeharibu sehemu, tengeneza na usikubali tena mtu mwingine akuangushe.
Amen.
Historia ya maisha yako. Hivi kuna watu ambao hawawezi wakapewa hata 100,000 ya kukopwa, na ni mtumishi wa Mungu, anajua wamaojo ye waomba, lakini huku ana Biblia mkononi.
Kabisa.
Historia ya maisha yako. Kitu kingine kinachoimarisha nguvu, historia ya maisha yako. Anza kujiangalia, una historia gani kwa watu?
Kabisa.
Una historia gani kwenye chumba cha maombi? Wengi statistics tulizo nazo, Wakristo wengi, wachungaji na wababa wa vyumba, wengi ni walevi. Alafu unafikiria watu hawakuoni, lakini kule unapoenda kununua pombe wanakujua.
Kabisa.
Hicho unatakiwa kujua.
Na hao ndio wanaokutangaza.
Na hao watakutangaza kwa sababu mpagani ana siri.
Kabisa.
Asikudanganye. Wengi ni wazinzi, wengi ni waongo,
Ule ndo nani ule anakuwa na mtoto ule.
Margaret.
wengi ni wachonganishi.
Wala ndio ipate biskuti.
Mtu anachukua taarifa hapa ya uongo anaibeba pale na anaisisitiza kama alikuwepo.
Na ule hata nipate pikipiki ya bure hapa ndio kujumba sasa sikia bwana ile kana limezeshwa vitu.
Na Mungu unasikia haki ya Mungu bino, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Ubomba biskuti.
Eti akaenda kumpatani na mimi anasikia njaa.
Mungu anaangaliaga anacheka. Tafadhali, historia ya maisha yako ibadilishe. Kuna wagonjwa wa kuamini kwa sababu ya historia ya maisha yako.
Ngoni ano nante miti sai wose mini mabino mishuti.
Kuna wahudumu inawezekana wanakuama kwa sababu ya historia ya maisha yako. Kuna wahudumu wenzako mnagombana nao kwa sababu ya historia ya maisha yako.
Watu wanaga huruma mila wenzao.
Kuna walimu wenzako wa Biblia wanagombana na wewe kwa sababu ya historia ya maisha yako.
Justin alikuja akuongea kukula jua nini?
Kuna wachungaji wenzako wanakuacha kwa sababu ya historia ya maisha yako.
Dama bililia mimi.
Tunatakiwa kubadilisha historia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Historia, mimi ninatakiwa kujichunguza, nina historia gani mbaya inayosababisha watu wasiniamini?
Yaani kukula pale jioni
Sio tu kuvaa kanzu, sio tu kuvaa suti.
Watenda wengine sitenda kushitimeshi mimi.
Suti si kitu. Kuna wengine wanazinywia pombe baa.
Wabia kubali kuninunulia chakula.
Kabisa.
Kwa hiyo suti sio kuokoka, wala kutembea na Biblia sio kuokoka, wala kushandaraizi sio kuokoka.
wakupeleka hapo chini hapo. Au ale maboro hao unapiga hata wenye hapo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu kujua historia ya maisha yetu, ndiyo
Inaonekana aje mwi kamera hii kabisa mimi.
Ijake ndo kufika.
itakayotupa nguvu ya kiroho. Unajua, wengi leo tunatumia nguvu sana kuombea
Unaona ya vile mweno kamera hii.
Tumotola mo.
mgonjwa, tunashindwa kujua kuwa nguvu inayotoa ugonjwa sio nguvu yetu,
Unaona ya vile mweno kamera hii.
Sio sake sadaka.
ni nguvu uwepo.
Hiyo sadaka iko sasa.
Ninaamuru ondoka, anaondoka. Lakini kwa nini tunatumia nguvu sana? Kwa sababu hatuna nguvu ya kiroho, lazima tutumie sana ya kimwili.
Kama mtaenda kumtolea biki.
Kabisa.
Baba, oh,
Niende nimtolee biki.
nataka nikwambie,
Amen.
Na nitakuwa nampatia elimu yangu.
Unakuwa na imbwa.
ukikosa nguvu ya kiroho utatumia sana nguvu ya nini? Ya kimwili.
Mwili.
Au bwana wewe.
Lakini ukiwa nguvu sana ya kiroho utatumia nguvu ndogo ya kimwili. Ndio maana Yesu alisema, na kuamuru kwa jina la Yesu, nyanyuka uende. Nguvu ndogo, nguvu ndogo. Lakini leo mgonjwa anatoka mwili wote umechoka.
Kabisa.
Kwa nini? Tunatumia nguvu sana ya kimwili.
Kwa nini tunatumia nguvu ya kimwili? Utakatifu umeondoka, historia ya maisha yetu imeharibika, upako utapotea.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kurejesha. Ndio maana Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoangukia ukatubu, ili urudie upendo wa ngapi?
Yes.
Wa kwanza. Yoshua anasema chagueni hivi leo, Yoshua 24, ni nani mtakayemtumikia?
Ndiyo.
Je, ni Mungu wa Baali au ni Mungu wa kweli? Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Nitamtumikia Bwana.
Unatakiwa kuchagua wewe mwenyewe. Kumbuka, mabadiliko hayaanzi na chumba, hayaanzi na kanisa, hayaanzi na chuo, hayaanzi na ukoo, yanaanza na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama watawa tutabadilika, watawa tukitaka kubadilika, sio kundi libadilike, mtu abadilike.
Amen.
Kwa sababu mtu akibadilika atabadilisha mwingine, atabadilisha mwingine, atabadilisha mwingine. Mwisho wangu, Mungu hajakuita kuwa mtawa ili ubadilishe chumba cha maombi.
Mm.
Mungu hajakuita kuwa mtawa ili ubadilishe kanisa lako. Mungu amekuita kuwa mtawa ili ubadilishe ulimwengu.
Amen.
Watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi. Na ulipofichwa, ulifichwa ili ufanye kazi ya Mungu.
Tenda kazi ni wachache, mavuno ni waundaji ni wengi eh.
Si nyie ndio mnaimbaga, nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Unataka kujua. Mimi
Mungu hajakutenga kwa hasara. Mungu amekutenga ili utende mapenzi ya Bwana.
hapa
Na katika kuyatenda mapenzi ya Bwana kuna watu ambao watakukumbuka.
bado
Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Wafalme wa kwanza, utaona habari pale ya mlemavu mmoja anayeitwa Mephibosheth.
anakuja.
Mm.
Mephibosheth alikuwa ni mlemavu wa ukoo wa Sauli. Lakini baada ya Daudi kuingia kwenye utawala, baada ya Sauli kufa, Mephibosheth watu wengi walimtupa na ulemavu wake nje.
Kuna kazi.
Ndiyo.
Baada ya wao kumtupa na ulemavu wake nje, Daudi akaingia kwenye madaraka.
Mm.
Na baada ya Daudi kuingia kwenye madaraka, akasema hakuna mtu mmoja nitakayeweza kumtendea mema
Anakuja huko, anapita mmoja.
Mm.
hata mmoja kwenye ukoo wa Sauli.
Mm.
Wakamwambia hakuna, ila kuna mlemavu mmoja, kuna mlemavu
Ndiyo.
Yeye anakuwa ana hata
mmoja. Na inawezekana wewe una ulemavu mmoja unaokusumbua ambao ndio nataka niuzungumzie.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akasema kuna mlemavu mmoja. Sasa huyo mlemavu akasema ni mlemavu ete, muiteni. Mephibosheth, kumbuka, ni mlemavu kabisa, ana nguo chafu.
Mm.
Lakini baada ya kuitwa na mfalme, kitu gani kilitokea? Wakamleta Mephibosheth, ikaonekana hata muona mfalme kabla hajavishwa nguo za thamani.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana unaweza ukawa na ulemavu wa pombe, wa uongo, wa uzinzi, wa ugomvi, lakini kama umejitambua wewe ni mzao mteule, Mungu atakuita bado na ulemavu wako. Alafu ukifika watu watakuvika nguo za thamani. Mephibosheth baada ya kuvikwa zile nguo wakasema nini? Muogesheni.
Mm.
Mlemavu anaanza kuogeshwa. Kwa hiyo tafika eneo watu watakulisha pasipo wewe kuomba nina njaa. Watu watakuvika. Mephibosheth wakaanza kuvika, lakini cha ajabu na cha zaidi, Mephibosheth mlemavu aliyedharaulika anabebwa ikulu huku akiwa amelindwa.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana watu leo wanakudharau, ulitawa mwezi mmoja, kwenye utawa wako hawakuchinja ng'ombe, sijui ulikula maharage. Nataka nikwambie, kama unajitambua, ipo siku watu watakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kutambua kwamba Bwana anataka tuondoe uchafu
Wao tena vile. Wao tena vile.
Nenda mukyo wana.
wetu ili atuvike mavazi, na Mungu atubariki sana.
Iketa vesiana.
Amen. Amen.
Ino.
Amen.
Isashe.
Amen.
Nkarta.
Yesu, ninakushukuru kwa jioni ya leo.
Patata. Patata nukelo anu nikolebe.
Zungumza nasi ili tuishi kadiri upendavyo, kwa utukufu wa jina la Yesu.
Ye na mwenyewe turasa hiyo tena sasa.
Amen.
Nanya tabila falanga.
Tato mimi na franga chacha.
Kaja. Pesa? Kaja kabisa jua sasa.
Jamani, hata nguvu sina jamani.
Baba.
Watawa hamungepoteza fursa hii.
Ila sasa wasubira muwe baadaye.
Watumishi wa Mungu wenye kupoteza fursa hii. Inakuja mara moja, hautaiona tena hii.
Malaki maide tioto kwa kiasi mpaka wako.
Hii neema imekuja kwa ajili yako hii. Usipoteze hii fursa.
Ndio sana mbele. Ija wasapu. Sasa tunaona ninja yolo la chubi.
Maaskari wa Yesu,
Omona anu lilo na chubi.
wakati wenyewe hautapata tena fursa hii.
Oh, tanga.
Ichangamkie hii fursa jamani.
Hapo sasa samba zetu bange ba ule.
Ukina makosa
Dogo maza ule kule.
neema yake ya kutosha utubu dhambi zangu
Ama No kamera nayo seti yao wala bole.
kwa kuwa kila Mwokozi neema yake ataokoka na pia na atasifu yake ataokoka
Kana
pia na atasifu Yesu kwa kuwa kila ambaye Mwokozi neema yake, haleluya, ataokoka na pia na atasifu.
Pastor Abeli, paza sauti ya msamaha. Yesu, tunakushukuru, tunalimidi jina lako. Angalia wajole wako wamekuja
Kwa uthamani wa damu yako Yesu, tumeanguka damu yako.
mbele ya madhabahu yako. Umejua kuwa uliwapa hazina ya pekee na wameipoteza kwa historia ya maisha yao, wameipoteza kwa historia ya huduma yao.
Unatambua mama huyu, unamjua baba huyu, unamjua kijana huyu, msichana kwa ujumla. Wamejitoa kama hali na mali kwa ajili ya kukutumikia, lakini tazama mazingira ni magumu.
Mungu, tunawakabidhi mikononi mwako, wasamehe, wape ujasiri sasa wa kuishinda dhambi, wape hekima ya kujitenga na
Nakumbuka neno lako umesema, Baba, tazama sisi tuko ulimwenguni, lakini wao bado wamo ulimwenguni, walinde na kila aina ya dhambi ulimwengu.
ili wawe mfano.
Yesu, watakase, waoshe, usafishe watumishi wako, wafanye kuwa vyombo vyako vilivyotakaswa kwa rehema na neema ya damu yako.
Maana imesema mtu mmoja akiokoka mbingu itasema amen. Tunakushukuru, tunalimidi.
Asante kwa damu yako, asante kwa tufanye kwa washindi na zaidi ya kushinda, damu ya Yesu. Asante mara imetakasa, asante damu yako imetosha.
Haleluya.
Asante kwa kazi ya Kalvari, asante kwa kazi ya msalaba. Ninapenda damu yako.
Yesu, tunawakabidhi watakatifu hawa mikononi mwako jioni ya leo. Wamejitambua pasipo kusukumwa, wamejioji kutoka kwenye vilindi vya mioyo yao. Ni watu uliowanunua kwa damu ya thamani, watu ambao walikuwa si vitu ukawafanya kuwa kitu kwa heshima yako. E Bwana, tumeanguka chini ya msalaba wako. Mungu asante, maana umetupokea. Mungu asante, maana umerejesha mbingu miongoni mwetu. Mungu asante, maana umerejesha karama na siri ya kimbingu ndani yetu. E Bwana, watakatifu wako hawa, acha sasa waibadilishe kambi, acha sasa wabadilishe Kongo, acha sasa wabadilishe Tanzania, acha sasa wabadilishe dunia nzima. Weka hazina ya pekee ndani yao, e Bwana. Acha kupitia watu hawa mkutano huu uwe baraka na historia kubwa kiroho na kimwili. Mungu tunakushukuru, maana wapo watakatifu, vipo vipawa vilivyokuwa vimelala, vichepushe na kuviamsha. Ingiza karama ya kuishinda dhambi, ingiza karama ya hekima, roho za matengano, roho za mafarakano, roho za uongo, roho za uzinzi, roho za ugomvi, roho za anasa ya kila aina, tumezikataa kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru e Bwana. Tuna matumaini kambi na wakuu wa anga watapokea taarifa siku ya leo ya kwamba mabadiliko kwenye kiema, kwenye makanisa Kongo na dunia nzima yameonekana. Roho Mtakatifu ambatana nasi, mbele yetu uwe kiongozi, nyuma yetu uwe mlinzi, katikati yetu uwe mfariji, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Sasa
Tupate jibu. Tutazifanya agano na Bwana, tupate jibu ya mahitaji
Ndio WhatsApp hizo.
ndio za WhatsApp yangu hizi.
yetu. Tupate jibu ya mahitaji yetu.
Mchungaji ndo ameniambia tuwarushie nayo sasa hivi.
Yawe tutazifanya agano na Bwana, tupate jibu ya mahitaji yetu.
Tutazifanya agano na Bwana
Haleluya. Yes.
yetu.
Yawe tutazifanya agano na Bwana, tupate jibu
Sasa nitautumia na vyo jioni. Nitautumia na vyo usiku.
Usiku.
ya mahitaji yetu.
Nipe kwanza namba zako kwa sababu kuna ingine shuta tunataka kufanya pale kuchumba yetu ya Yordani pale kwa ndani.
Tupate jibu ya mahitaji.
Ngoja nichukue.
Yawe tutazifanya agano na Bwana, tupate jibu ya mahitaji yangu.
Ah, pita pita pita.
Dunia wote mwana, haleluya.
Kaka sasa hizi.
Salama ba.
Yawe tutazifanya agano na
Umekuya. Jana ulitembeaje?
Jana nilikuwepo jana.
Bwana, tupate jibu ya mahitaji
Jana nilikuwepo.
Ngoja sasa tukuhangaika kukutafuta shena na mchungaji.
yangu.
Jana nilikuwepo jana. Labda nisaidie namba yako ya simu, ndio hiyo.
Tayari nishaichukua.
Ndio kwako namba hii.
Au ni mwenzangu.
Tuko pamoja.
Mko pamoja?
Tupate jibu ya mahitaji
Ona. Nilishawapa namba.
Tayari nishaichukua.
Sawa?
Mimi nitakutest tu kwa WhatsApp.
Ndio hizi hapa.
Isaya wote mwana, tupate jibu
Nitakutumia link moja kwa moja. Wakina Kevi wako wapi?
Washaondoka.